Sawa, tupite kwenye magazeti asubuhi hapa leo, lakini kama tutapata nyingine simu, nadhani Simon tayari tulishawahi kuzungumza naye na aliwahi kutupa pia simulizi yake kuhusiana na kujipendelea kwa masuala mazima ya msosi. Kwa hiyo na wewe unao nafasi ya kuweza kutucheki sasa hivi tuweze kuzungumza, na kama ulishawahi kutucheki basi achia watu wengine pia watupe simulizi ya namna ya kuweza kujipendelea kuelekea Septemba mosi, lakini bado tuna nafasi ya wewe kuweza kujipendelea kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Nenda kwenye mitandao yetu ya kijamii ukaweze kujipendelea kule kwa kutazama videos, picha pia na mambo mengine mengi. Ukiandika tu CFM Tanzania kwenye mtandao wote ule ambao unautumia ama application yoyote ambayo uko nayo ya mtandao wa kijamii kwenye simu yako janja, basi unaweza ukatupata kwa uzuri zaidi. Tuanze kwa magazeti.
Bwana sawa, ngoja tucheki gazeti la Mwananchi. Mwananchi wameandika mapya mauaji, miili kuzikwa kwa mganga, jeshi la polisi latangaza kuwashikilia watu 7 kwa tuhuma za mauaji ya watu watatu. Miili miwili yatambulika, mmoja kusubiri DNA. Ni ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Bwana, changamoto za usalama makuzi kwa shule za chekechea, habari ni ukurasa ule wa 12 gazeti Mwananchi.
Irudie hiyo.
Changamoto za usalama makuzi kwa shule za chekechea, habari iko ukurasa wa 12 gazeti Mwananchi.
Hivi hapo hivi shule za chekechea ndio imejumlisha na zile nani?
Bwana,
Maana shule za chekechea si ndio elimu ya awali?
ndio hiyo hiyo majina tu.
Halafu kuna ile nyingine ile. Au ndio wametaja hiyo?
Ile nyingine ipi?
Huko kwa wenzetu kuna zile wanaitaga nini?
Ndio hizo za watoto wadogo.
Ambazo chini ya miaka 5 ile wanakwambia tunapokea.
Si kuna baby class, si kindergarten, si kuna vitu majina tu yanatuchanganya.
Ndio. Kwa hiyo kumbe ndio majina tu. Lakini yote ni nini?
Ni hao hao chekechea tu.
Basi mimi nikajua chekechea ni elimu ya awali ambayo tayari mtoto ana miaka 6 kuelekea
Kwani wewe chekechea kwa Kiswahili tu ni nini chekechea?
chekechea. Mimi najua ndio, yani kwa Kiswahili fasaha ni elimu ya awali, yani ya kuanzia ile.
Sema elimu ya vidudu.
Vidudu gani wewe? Hebu acha kutetea mambo yako ya Uswahilini bwana wewe.
Ile dai kwa kubwa vidudu, sasa vidudu vitu gani?
Yaani watoto wetu waitwe vidudu.
Eti elimu ya vidudu. Vidudu ni nini?
Sasa kwa mfano kama mimi mwanangu sasa hivi MJ yupo elimu ya awali. Si ndio?
Ni majina tu ambayo tumewapatia. Tunaangalia jina gani ambalo litawafaa watoto wetu. Elimu ya awali. Elimu ya awali ni elimu ile ya msingi mapema kabisa ile awali.
Maandalizi ya kuanza elimu ya msingi.
Yes.
Ninachanganyikiwa mimi.
Hii chekechea wewe nenda kwenye tafsiri ya chekechea. Chekechea, chekeche, chekeche, chekechea hapa, chekeche, chekeche hapa.
Inachekecha. Kuna watakao baki, kuna watakao songa. Maana chekechea unajua kuna wengine miaka 3, 4, 5 hawezi akaendelea na darasa la kwanza.
Chekechea. Tutawachuja hapo.
Hatari kweli kweli.
Wana mbu wa mjini wazidi kuwa tishio nchini.
Mbwa.
Mbu wa mjini, sio mbwa, mbu wa mjini.
Mbu.
Mbu wa mjini, sio vijijini.
Hivi ilikuwa Kagera, ilikuwa wapi ile?
Mbu wa mjini wazidi kuwa tishio nchini.
Ilikuwa Kagera ile siku ile ambayo ilikuwa naona bwana.
Ilikuwa Kagera
Town kabisa mwanangu. Asubuhi asubuhi wako na watu.
Tena wa kutosha.
Mbu hawa.
Sasa nakwambia mbu wa mjini wazidi kuwa tishio nchini.
Hatari kweli kweli. Nitabidi niipate hiyo taarifa kiundani zaidi.
Na mbu wa mjini ni mkubwa kuliko mbu wa kijijini.
Mkubwa sana. Mkubwa sana.
Sasa sijui ukubwa unatokana na nini, lakini kiukweli ni kwamba mbu wa mjini ni bonge moja la mbu kuliko mbu wa kijijini.
Ana vyakula vingi. Ana vitu vya kumwezesha kuishi vingi. Ana vya kuwezesha kuishi vingi sana.
Sasa hapa ndio utajua kwa nini watu wanatoka vijijini wanakuja mjini.
Wanakuja mjini.
Kama mbu tu wa mjini tishio.
Na wapo tofauti na wakijijini. Kwanza hata lia yake ni tofauti.
Tofauti kabisa. Tofauti. Kwanza wamenenepa, wako vizuri mbu wa mjini.
Mbu wa mjini akikupiga ile ni kiboko. Cha kijijini hicho rahisi sana huyo.
Kila sauti nyembamba. Alafu mbu wa mjini hapenyi hata kwenye neti.
Kabisa. Hapenyi.
Ukiona kaingia ndani ujue neti imetoboka au ulifungua vibaya neti kaingia.
Naliwe tundu la kutosha.
Kwa sababu wa mjini kanenepa, ila wa kijijini
Wamekuvizia wakati hujashusha neti wenzako wakawa tayari wameshazama.
mambo mawili tu, umefungua neti vibaya, si ndio? Ama imetoboka, mbu wa mjini ataingia ndani ya neti. Lakini mbu wa kijijini hata kwenye ile tobo la neti anaweza kapenya.
Anapenya.
Mwembamba anajivuta tu anaingia.
Mdogo mdogo. Ndio ile ukisema kwa mtu kama kikiingia kichwa tu mwili anaweza akajisigina sigina anavuka kwenye tundu hilo. Sasa ndio mbu wa kijijini hao.
Kipimo kichwa tu. Kichwa kikipenya shughuli imeisha hiyo.
Mambo yameisha. Eti mabega yatakwama?
Bwana.
Mzigo Ni hivi tu, mwendo wa mnyumbuliko tu mzee mwenzangu.
Acheni watu wahamie mjini bwana.
Mjini kunogile.
Kama mbwa mjini tishio. Acheni watu wahamie mjini. Bwana Mwananchi pia wameandika fahamu historia ya Simba Tundu Lissu hadi maarufu.
Kashika vichwa vya habari.
Anakuambia fahamu historia ya Simba Tundu Lissu hadi umaarufu, ukurasa ule wa 3.
Ndio. No.
Simba Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Hatari bwana. Bwana Majira wameandika serikali yatoa maelekezo 8 ya kutokomeza ajali, lakini polisi yanasa 7 mauaji nyumbani kwa mganga, ukurasa wa 3. Ajali za pikipiki zageuka tishio, zateketeza nguvu kazi nchini, habari ukurasa wa 4.
Ndio.
Waziri Dr. Biteko afichua siri ya Samia tazama kutoa gawio, habari ukurasa wa 5. Watendaji wa uchaguzi watakiwa kuipa ushirikiano tume ya uchaguzi, lakini Biteko mgeni rasmi jukwaa la 4 na Kongo, ukurasa wa 4. Profesa Mbarawa aeleza umuhimu ufanisi wa utabiri wa hali ya hewa. Sawa eh?
Ndio.
Gazeti ni Majira, gazeti huru la kila siku.
La kila siku.
Bwana Uhuru,
Ukweli daima.
Dr. Mpango atoa maagizo 6 kupunguza ajali. Biteko ataka usimamizi madhubuti bomba la Tazama, lakini mtaalamu bingwa wa nyonga magoti hatua, ukurasa wa 4. Rais Mwinyi asifu fursa ujio wa madaktari bingwa, lakini Abdullah afichua mbinu za uboreshaji utalii. Rais Samia afungua kikao kazi cha wenye viti wa bodi, lakini mbaroni madai ya kuhusika miili mitatu iliyofukiwa kwa mganga. Habari ni ukurasa ule wa 4.
Singidani huko.
Singidani huko mambo yametokea huko.
Sawa.
Bwana tucheki na gazeti la Wamachinga hapa.
Sauti ya wanyonge.
Ajali za barabarani za mshtua Dr. Mpango, atoa agizo mahususi kwa jeshi la polisi, ataka matumizi ya teknolojia kudhibiti ajali nchini. Asema takwimu za ajali za barabarani kwa mwaka 2023 zilikuwa 1733 huku vifo vikiwa ni 1647. Mbona kama ajali na vifo vinaendana endana?
Ajali?
Ya mwaka 2023, kwa takwimu za mwaka 2023 zilikuwa ni 1733 huku vifo vikiwa ni 1647.
Kwa wastani kila ajali ilikuwa inasababisha na inaondoka na watu si chini ya wawili kwa wastani.
Inaondoka na mtu.
Du.
Kati ya hizo bodaboda zilikuwa ni 435 na vifo ni 376. Kwa hiyo kadhaa tu ndio wamechomoka.
Ndio.
Waziri Masauni abeba ajenda za elimu ya usalama barabarani chini ya kauli mbiu isemayo endesha salama ufike salama. Waziri Aweso awapa maagizo DAWASA, azindua kampeni ya kusikiliza kero za maji Dar es Salaam, na amepiga marufuku utoaji wa maji saa 8 usiku. Watu wamelala, wewe ndio unasema kuna gawio lenu kule la maji.
Watu wamelala afu ndo wanafungulia. Alafu ikifika mida kama hii tayari mzigo ushaanza kusumbua, baadaye saa 4 sasa ndo mzigo umekata.
Hakuna maji. Moja kwa moja.
Tabia mbaya.
Mtaalamu bingwa wa nyonga na magoti atua Dar es Salaam, ukurasa wa 2. Lakini Tazama yatoa gawio la bilioni 4.35 kwa msajili hazina, ukurasa ule wa 2. Watoto 6 wafariki wakiogelea. Rais Samia atoa milioni 30 kugharamia maziko. Gazeti wa Machinga.
Ndio.
Wa Machinga.